Tofauti zetu zisibadili kitu.
Utanzania wangu ni muungano wetu.
Kinachoendelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazungumza na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamadi Masauni, lakini pia Kamishna Jenerali wa Jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji Afande Mayunga, pamoja na Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani Bwana Kaspar Mmuya. Wana mazungumzo ya karibu kabisa yanaendelea. Kamishna Jenerali wa Jeshi letu la Zimamoto na Uokoaji Afande Masunga kwa umakini kabisa na anasikiliza maelezo. Naam, amemaliza na sasa anakwenda kuangalia onesho la zimamoto na uokoaji.
Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushuhudie onesho lililoandaliwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambao wamejipanga na tumejipanga kikamilifu kuzima moto katika majengo marefu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jengo lililo mbele yako linawakilisha majengo marefu yaliyoko nchi nzima, na maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pia wamejiandaa kukabiliana na majanga yanayoweza kutokea katika majengo marefu kama ambavyo utajionea wakikabiliana na janga la moto ambao umetokea katika jengo hili. Jengo hili ni mali ya mfanyabiashara kijana na ni jengo la sakafu tatu, na moto umetokea sakafu ya tatu, na ameita au amewaita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba ya dharura 114, na amewaita kwa haraka na wao wamewasili eneo la tukio kwa haraka. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatoa rai kwa wananchi kutumia namba 114 kuwaita Jeshi la Zimamoto pindi wanapopatwa na majanga. Walipofika eneo la tukio, Mheshimiwa mgeni rasmi, kamanda wa shift in charge pamoja na msaidizi wake walifanya scene assessment, na baadaye kamanda wa kikosi hiki ameamuru wapiganaji sasa kutawanya vifaa tayari kukabiliana na tukio hili tunalishuhudia na unalishuhudia mbele yako. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linatumia kamba kama silaha pindi linapofika kwenye matukio mbalimbali, na kama unavyojionea wamefunga kamba na tayari kamba hiyo itasafirisha mipira ya kupitishia maji ambayo maji hayo yatatumika kuzima moto ambao umetokea katika sakafu ya tatu. Na mpira huu unafungwa na kamba kwa mafundo maalum ambayo yanamwezesha mpiganaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuisafirisha au kusafirisha vifaa vyake kwa urahisi na kuvitumia kwa urahisi. Kama tunavyojionea kwenye tukio hili, pia palipatikana majeruhi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wapiganaji wanahakikisha wanaokoa kwanza maisha ya majeruhi huyo na kisha kuendelea na zoezi la kuzima moto huo. Huyo anayeshushwa anashushwa kitaalamu kwa kutumia kamba rescue harness, na tunatumia njia hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama njia salama. Ikumbukwe moto umetokea kwenye jengo hilo, na hivyo angeokolewa kwa kupitia ngazi ingekuwa sio salama kwa waokoaji na kwa yeye anayeokolewa. Kwa hiyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanamuokoa kwa kutumia kamba, na maokozi yanafanyika nje ya jengo, sio ndani ya jengo, kwa ajili ya usalama wa majeruhi wetu. Wanamfikisha chini na taratibu za huduma ya kwanza na kisha kumpeleka hospitali kwa matibabu zaidi zinafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa shifti hii anawasiliana na msaidizi wake na anamuelekeza kwamba zoezi la kuzima moto limekwisha kamilika, na hivyo wanafungua au wanaondoa vifaa na kuvikusanya tayari kuondoka eneo la tukio. Ukusanyaji wa vifaa unatakiwa kufanyika kwa umakini, lakini pia zoezi la kuzima moto na kuokoa majeruhi pia linapaswa kufanyika kwa makini sana ili kuhakikisha mpiganaji, askari wa jeshi la zimamoto na yule anayeokolewa wanakuwa salama. Zoezi linaloendelea mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu ni ukusanyaji sasa wa vifaa vilivyotumika kukabiliana na tukio hili. Lakini kama unavyoona mbele yako Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamevaa nguo maalum, lakini pia mgongoni utaona wamebeba ile mitungi ya gesi yenye hewa ya oksijeni kwa ajili ya usalama wao. Wanafanya maokozi kwenye maeneo yenye moshi na sumu, na hivyo wanahitaji kuvuta hewa safi ambayo wanaipata kwenye hiyo mitungi walioibeba nyuma ya migongo yao. Hicho wanachokifanya sasa ni kukusanya vile vifaa tayari kwa ajili ya kuvirejesha mahali pake, na hiyo ni ishara kwamba wamekwisha kamilisha zoezi la kuzima moto, lakini pia kufanya maokozi yaliyokuwa yamekwenda sambamba na tukio hili la moto huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya zoezi kukamilika, mkuu wa crew anawakusanya askari wake kufanya zoezi la utambuzi, kuona askari alioingia nao kwenye tukio kama wote wametoka salama, na baadaye taarifa itawasilishwa na utaratibu wa wao kurejea kituoni utafanyika. Mheshimiwa mgeni rasmi, anayekuja mbele yako.
Jambo afande, ZM 1887 Sergeant Mlemba, crew in charge. Na huu ndio mwisho wa zoezi, naomba kutoa crew uwanjani afande.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hivyo ndivyo maofisa na askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji walivyojiandaa kukabiliana na majanga mbalimbali kwenye majengo marefu na hata majengo ya makazi ya kawaida. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.